Walikuwa wananipeleka, kila mtu ananipeleka sehemu yake, ila huko nakutana huko kama mwingine gesti, mwingine nyumbani kwake. Walikuwa ni madaktari hao wao, wakawa wanaambizana. Wakawa wanachukua kigezo kwamba yule binti ana shida na mama yake bado yupo hapa hospitalini, kwa hiyo ndio hivyo, ukienda ukimfuata, ukimwambia hivi anakubali basi.
Kwa hiyo ikawaje sasa?
Mwisho wa siku akafariki.
Mwanamke huyu alilala na madaktari zaidi ya 18 ili mama yake aweze kutibiwa. Ndiyo, umenisikia sawa sawa. Alilala na madaktari 18. Shida, matatizo na changamoto vilimpelekea kuweza kuvua utu wake. Nitampa nafasi ya kuongea mwanzo mpaka mwisho. Mpenzi mtazamaji wa Iconic, kama kawaida tumekuwa tukikusogezea stori nyingi sana za kusikitisha, kushangaza na kuburudisha. Lakini leo hii nimeamua kukuletea kisa hiki cha kusikitisha kinachomhusu mwanamke aliyelazimika kulala na madaktari zaidi ya 18 ili tu mama yake aweze kutibiwa. Karibu tumsikilize.
Kwa majina naitwa Sasha Mohamed, ni mkazi wa Mbagala Kizuiani, nina miaka 31.
Okay. Katika pita pita zetu bwana, tukaweza kukutana na story. Wewe kuna kisa ambacho kilishai kukutokea ambapo wewe uliweza kulala na madaktari zaidi ya 18 ili mama yako aweze kutibiwa. Unaweza ukatuelezea sasa ilikuwaje au tukio hilo lilitokeaje? Unaweza kuanza kutupa historia yako, yani tangu nyuma ilikuwaje?
Kipindi hiko nikiwa na miaka 10. Babangu alikuwa mfanya biashara anayesafiri na magari huko Kongo. Ikabidi babangu aje atuchukue familia mzima akatuhamishia huko. Kipindi hiko nilikuwa nakaa na babangu na mamangu.
Kwa hiyo akaja akachukua mkaenda wote kuishi Kongo.
Tukachukua tukaenda kuishi Kongo. Tulipofika kule Kongo, babangu kwenye kufanya biashara, mara baada ya miaka kama 3 hivi au 4 kupita, mamangu akaanza kuugua ghafla. Babangu kwenye kufanya biashara, bahati mbaya akapata ajali. Alipopata ajali ikapelekea kifo chake, na hapo ndo ikawa matatizo yakaanza katika familia yetu.
Sasa
Nikabakia mimi na mamangu. Na kipindi hicho babangu ndo alikuwa tegemezi wa familia yetu.
Na mama yako alikuwa na kazi labda yoyote ambayo alikuwa anaifanya huko?
Mamangu kipindi hicho alivamia kule hakuwa na kazi yoyote, alikuwa mama tu wa nyumbani. Basi na mimi nilikuwa naenda shule. Kwa hivyo baada ya babangu kufariki hatuna tena msaada wowote, ikabidi nikae tu nyumbani, nikaa na nini nahangaika kufanya nini barua nini tupate kula kula.
Na alikuwa anasumbuliwa na nini mama yako?
Mara mamangu mara kwanza alikuwa na ugonjwa, alikuwa anasumbuliwa na moyo. Moyo wake aliambiwa una nani, umekuwa mkubwa, yani umetanuka. Kwa hiyo kipindi hiko baba yupo alikuwa anafanya kliniki, anatumia tumia dawa nini nini, ikawa hivyo. Sasa baba alivyofariki maisha yamebadilika, ndio hivyo, hamna msaada wowote. Baadaye moyo ndio ukaja juu, kuanza kuuma, kuna nini kumsumbua, ikabidi tuende hospitalini. Kwenda hospitalini ikabidi inatakiwa nini, gharama ya matibabu.
Gharama zilikuwa inahitajika kama kiasi gani labda?
Gharama za matibabu zilikuwa zinahitajika kama walisema tutafute kama 500,000. Ili waweze kumtibia ile tatizo likae sawa. Na ukiangalia sisi kule ni wageni, hatuna ndugu wala jamaa. Kwa hiyo nilikuwa mimi na mama yangu tu. Nijiangalia mimi ndo nipo mimi kama mimi. Sina mbele wala nyuma.
Na ukuwa na kazi yani maalum kwamba labda unaweza kufanya kazi labda unalipwa labda mwisho wa mwezi?
Kazi sikuwa nayo. Nilikuwa tu nafanya tu biashara hivi vya kupata tu hela ya kula nini, tukienda pale nipata 200 hivi biashara hivi, tukirudi na mamangu tunapika tunakula, maisha yanaenda. Kwa hata hela ya akiba ile tukawa tunakosa. Kwa baada ya hapo tufanyaje? Mamangu ndio hivyo, hali tete, pesa hakuna, msaada hatuna.
Kwa hiyo sasa ilikuwaje sasa mpaka wewe ukaweza kulala sana na madaktari sasa ilikuwaje?
Baada ya mara kwanza mamangu kuzidiwa kutokiwa hiyo pesa ya matibabu, tukapata wasamaria wema wa kutuchangia, kutusaidia saidia. Kweli Mungu akasaidia, mamangu akapata matibabu, Karudi nyumbani. Nilirudi nyumbani nikawa naendelea na biashara zangu kama kawaida, tafuta nini hela ya kula. Baada ya muda kidogo mchache baadaye mamangu shida ikarudi tena. Kwa inabidi afanyiwe upasuaji. Pia inahitajika hela. Hela wakasema tafuteni hela kama 400,000 pamoja na matibabu yote pamoja na upasuaji. Tafuteni 400,000 madi aje kufanyiwa ile tatizo litolewe. Nikasema sasa hapa ndo changamoto zinapoanzia. Nikiangalia sina kipato wala nini. Ikabidi pale pale hospitalini kuna dokta akajitolea akasema yeye atakuwa ipo tayari pia kunichangia, ila ndo hivyo kwa masharti. Alinifuata kwa siri akaniambia, binti, niko tayari kukusaidia lakini kwa masharti, ukiwa tayari mama yako imadi apone. Nikamuuliza kwa masharti gani? Akaniambia, kwa hiyo ukitaka nikusaidie inabidi ulale na mimi. Kwa vile mamangu anapata tabu, anateseka,
Wewe baada ya kukuambia vile ulichukuliaje?
ilikuwa vigumu sana na nilifikiria ni vibaya. Nikamkumbuka hadi marehemu baba yangu, nikasema angekuwepo leo hii tusingepata tabu hii. Babangu angepambana mradi amtibie mama yangu apone. Ila kwa sababu nilikuwa na shida na mama yangu nataka apone, nikasema vyovyote nitakavyokuwa naliwe tu, acha tu nikubali mradi mama yangu apate msaada.
Kipindi hicho ulikuwa na miaka mingapi?
Kipindi hicho nilikuwa miaka 25. Nikabidi nimkubalie. Basi baada ya kumkubalia yule dokta ndo hivyo. Haya, yule dokta nikaenda nikamalizana naye, akaanza matibabu ya kumtibia mamangu. Kwa hiyo mamangu akapata matibabu, alipata matibabu, sema ndo hivyo, akawa bado anaendelea kuwa pale hospitalini. Kwa hiyo akapata matibabu, kuna vitu vingine kama vyakula, vitu vidogo vidogo nini. Kwa hiyo mimi ndo nikawa namuuguza. Kwa hiyo ukiangalia hela nini sina, matumizi ya nini. Wakawa wanakuja tu wanaume wengine kama wanaambizana.
Kwa hiyo ilikuwa ni watu wa na wa nje au ilikuwa ni madaktari tu hao?
Basi ni hapo walikuwa ni madaktari hao wao, wakawa wanaambizana. Wakawa wanachukua kigezo kwamba yule binti ana shida na mama yake bado yupo hapa hospitalini. Kwa hiyo ndio hivyo, ukienda ukimfuata, ukimwambia hivi anakubali basi. Kweli wakawa wanakuja, akija mtu anaingia shida hii, we njoo basi kwa hiyo unakusaidiwa. Mamako ona bado yupo hospitalini, kuna huduma pale bado zinatakiwa zingine kama kula nini, na mimi ukiangalia na nyumbani sina pia msaada wowote.
Okay, kwa hiyo alikuwa ashapatiwa matibabu baada ya kuwa umefanya na huyo daktari akawa amempatia matibabu.
Baada kufanya tena na huyo dokta wa pili alishapatiwa matibabu. Kwa hiyo operation kaishafanyiwa, ila bado tu alikuwa hajakaa sawa. Kwa hiyo ikabidi akae pale kwa uangalizi hospitalini. Kwa hiyo ndio hivyo akaja tena dokta mwingine. Hivyo hivyo ndio vile vile naenda naye leo. Haya, na
Na walikuwa wanakuita wapi labda wakitaka kukutana na wewe kama hivyo walikuwa wanakupeleka wapi?
walikuwa wananipeleka, kila mtu ananipeleka sehemu yake, ila huko nakutana huko kama mwingine guest, mwingine nyumbani kwake, hivyo hivyo. Kwa hiyo wakawa wananiingilia hivyo hivyo tu, narudi natafuta, nikipata hela kidogo nakuja, namsaidia mama yangu, namletea, nasikitika, naondoka.
Na wewe alikuwa unaichukuliaje sasa, au ulikuwa tu unajipa moyo kwa sababu ulikuwa unaamini kwamba hiki kinachofanyika mamangu anaenda kupona, kwa hiyo ukawa unajipa tu pengine moyo labda kwamba nivumilie tu, au ilikuwaje?
Ikabidi hivyo iwe hivyo, japokuwa sikupenda, sikuwa napenda, ila ikabidi tu nivumilie. Nikasema ndo mimi, maana mimi ndo nilobakia, mimi ndo msaada pekee wa mama yangu alobakia, na mimi sina kingine cha kunani, yani cha kunipatia kipato sina. Kusema nitamsaidiaje. Kwa hiyo inabidi tu naenda ndo hivyo kishingo upande kwa ajili ya mama yangu awe sawa, imradi maisha mengine yaendelee.
Kwa mama yako kitu kilichokuwa kinamsumbua zaidi ni moyo.
Ni moyo. Ni moyo ndio ulikuwa unamsumbua.
Kwa hiyo sasa madaktari hao wengine ikawaje nao?
Ndio hivyo ikawa anakuja daktari mwingine.
Ehe, kama wanaambizana mtu baadaye mtu ukifika hapo anakuita pembeni, ukikaa hivi kwa huzuni, kwa masikitiko, anakuja na kuuliza na kuhoji, yani kama mwema, vipi vipi binti, mbona umekaa unasononeka? Au unaanza kumhadisia changamoto zako, unajua labda mtu nini atakusaidia, labda ndio vile kimoyo. Baada hapo, usijali, hayo yote yatapita. Ongea na sisi kama sisi hapo, ongea na watu kama sisi tutakusaidia. Mtanisaidiaje? Ndio baada hapo mtu ndo anakuambia haya, unataka nikusaidie mimi wewe kwa sababu mtoto mzuri, kwa hiyo tufanye hivi na hivi, mwisho nani madi nikusaidie, mamako atakuwa sawa tu, usijali. Basi unabidi mtu ukubali tu, unakubali haya nisaidie, kwa sababu ukiangalia kesho yake inabidi urudi hospitali, una nauli. Hujamletea mamako bado hujapata chakula mwenyewe hujala.
Na watu waliokuwa wanakufanyia hivyo walikuwa wanakusaidia au wengine walikuwa wanakuingilia lakini hawakusaidii?
Wengine ukienda wakusaidia ndio hivyo kidogo, ukija pale hela alichokupa hakitoshi. Ukija tena mtu mwingine naye akija anakudanganya, ukienda kule pia mwingine anakupa ndio hivyo, mwingine hakupi. Mwingine hakupi, ukienda kule unalala naye bure. Baada hapo anakufukuza, we nenda na shida zako, utajua mwenyewe. Basi unatoka hapo unasikitika, unaomba Mungu.
Kwa hiyo hali ilienda kwa muda gani?
Mama, hiyo hali ilienda miezi 9 hivi. Baada ya nani kuendelea hali kuendelea kuwa hivyo, mamangu aliendelea kukaa hospitali, lakini kila baada ya siku ukienda kumwangalia hali bado vile vile haibadiliki. Basi mimi naenda, ndo wale madaktari tena wanachukua kigezo iko iko cha kuja kunifuata mimi kwenda kunitumia. Wakirudi hamna msaada, hamna ndo hicho nachopata la nini, kija kumwangalia mamangu hamna msaada wowote. Ikabidi nikachoka. Baada ya kuchoka nikaenda kumlilia pale mama yangu, nikamwambia mama, mimi nimechoka haya maisha, maana sina hata kunisaidia. Kila nikijitahidi naona tu bado mambo hayaendi.
Madaktari wanakutumia tu.
Madaktari wananitumia tu, wakaida wananipa msaada, lakini nikienda huko zaidi wengine wanaishia tu kunani, wanaishia tu kunitumia. Nikija au mwingine ananitumia ndio hivyo, ananipa labda kitu akikiza wala mahitaji yoyote wala nini. Kwa hiyo mimi nimechoka maisha haya, bora hata ningepata baba yangu au ndugu yoyote akunisaidia, ningenani, bora ningepumzika. Ndio baada ya kumlalamikia mama yangu hivyo, naye akaingia simanzi, akasema mimi bora tu nife, maana naona mwanangu unapata tabu, bora ungekuwa na mtu wa kukusaidia. Na mimi kila wanakutendea hivyo, lakini mwanangu upate nini? Upate msaada wote, na mimi bado naendelea kuteketea. Bora nife tu mwanangu, ubakie tu mwenyewe ujipambanie. Mimi nikasema mama usiseme hivyo, mimi nikamwambia mama usiseme hivyo, na mimi nipo siku utakuja tu kupona na unatoka hospitalini.
Na wewe labda kuna siku labda ulishawahi kufikiria labda kusema kwamba mimi nafanya hivi lakini sioni matokeo yoyote, yani ukafikiria labda tu yani kama ukakata tamaa, ishawahi kutokea hivyo labda?
Kuna muda nikikaa nakuwa nafikiria nakata tamaa, lakini nakaa nainuka nasema ngoja ngoja tu nisimame, na mimi ipo siku nitashinda tu. Naamka naendelea kupambana. Nikiamini nampambania mama yangu.
Kati ya hao madaktari waliokuwa wanakuja, je, kuna mmoja ambaye labda au kuna baadhi ambao walikuja labda wanakuambia labda wana malengo ya kukaa na wewe labda kukuoa labda na kumsaidia mama yako kwa ujumla, lakini baadaye wakaenda tofauti?
Wapo waliokuwa wanakuja wakiongea kila aina.
Hem, tupe historia mmoja au wawili ilikuwaje?
Kuna mmoja alishakuja kwa kuniahidi usijali, utakuwa pamoja na mimi, nitakusaidia kwa kila hali, mama yako na nitahakikisha mama yako anakuwa sawa. Baada ya hapo wala sitokutupa.
Na wewe alivyokuambia hivyo sasa ulilipokeaje labda? Au ulifurahi pengine ukajua labda ndo hapa ndo naweza kupatia msaada?
Kwa vile nilikuwa na matatizo na shida na nahitaji msaada, nikaona hapa hapa itakuwa nini, Mungu labda kanishushia mtu wa kunisaidia, labda wa kuhangaika naye, mamangu akapata afueni. Na maisha yetu pia Yakawa kidogo na nafuu. Mwisho wa siku hakuna chochote kilichoendelea. Na mwingine akaja kwa nia la kusema yeye atasimama, atahakikisha mama yangu anakuwa salama kwa kila hali, atamwangalia na kuahidi baada ya hapo mkitoka hospitalini nitakutafutia hata kazi, baada ya hapo nitakuoa, tutaishi pamoja. Lakini vitu vingi, mtaishi kwa amani, wewe na mama yako msijali.
Yaani anakuahidi vitu vingi yani
Lakini baada ya hapo mwisho wa siku ndio hivyo akaisha tu kunitumia, sijamuona la nini.
pole sana.
Asante. Kwa hiyo baada ya mamangu kuongea hivyo nahisi msongo wa mawazo, akawa mamangu mwisho wa siku akafariki.
Kwa alipofariki wewe sasa, yani uliupokeaje msiba wake? Kwa sababu ukiangalia umempambania kwa muda mrefu hivyo, afu mwisho wa siku yani imeshindikana mpaka amekuja kufariki. Wewe ulipokeaje?
Sikuwa na jinsi, nilipokea tu hivyo kwa masikitiko.
Na labda hao madaktari labda kuna baadhi ambao walikuja labda kukutia moyo labda.
Wapo ambao walikuja kunipa pole, kunitia moyo, na hapo wengine ndio hivyo hawakusogea.
Je, wewe haukuweza kuambia chochote kwa sababu walikuahidi lakini watakusaidia, lakini msaada wao ukawa ni wa kusuasua sana, pengine ndio ukapelekea mpaka mama yako akaweza kupoteza maisha.
Sikuweza hata kumlalamikia mtu yoyote. Kwa sababu mwenyewe pia nilijitoa kwa ajili ya kumsaidia mama yangu. Mwisho wa siku nilimshukuru tu Mungu kila kitu.
Je, ulishawahi kujutia labda kwa hicho ambacho kimetokea?
Kuna muda nikikaa najutia, lakini kuna muda nasema nilikuwa nafanya kwa sababu ya mzazi wangu. Ila Mungu hakupenda. Acha tu iwe, maana nisisikitike sana kwa sababu nilitoa kimasomaso kwa ajili ya kumsaidia mama yangu na sikuwa na kazi wala kitu chochote cha kunipatia kipato.
Kwa baada ya kifo chake sasa wewe sasa baada ya kuwa sasa mshamaliza mazishi na nini, je, wewe ilikuwaje sasa mpaka ukaweza tena kurudi huku Tanzania?
Baada ya hapo mama yangu kufariki, tulivyomzika ikabidi sasa nirudi mtaani. Nianze kujichanga changa, kujichanganya kwenye vibarua kama kufua, kumfulia mtu nguo, mtu akitaka kuchotoa maji, nikajichanga changa nipate maji hela, huku nakula kidogo, nyingine naweka akiba. Mwisho wa siku nikapata nauli, kwa sababu pale tulipokuwa tunakaa na mamangu tulipanga na tulikuwa tunadaiwa na kodi tangu kipindi hicho mamangu anaugua. Ila mwisho wa siku yule mwenye nyumba baada ya kuona niko peke yangu na maisha hayaeleweki, akasema nimewasamehe, ila kaa hapo ndani ya miezi kama hii miwili itafute kama unarudi kwenu. Na mimi nilimwambia mimi nitarudi tu nyumbani, nitarudi tu huko Tanzania, nitaenda kujua itakuwaje, sababu kule sitokosa sehemu ya kwenda kufanya mishe. Akasema sawa, ngoja nifanye tu mishemishe hapa mtaani nipate hela, nijiokote okote nipate nauli nirudi tu, kwa sababu huku babangu alishafariki na mamangu alishafariki, sina tena wa kumtegemea, nibaki kama mgeni.
Sasa wewe huku uliondoka ukiwa mdogo. Je, ulivyorudi huku haukupata tabu labda ya kuzoeana na watu labda au watu wa kukupokea, na ulipofika huku nani alikupokea labda tuanzie hapo?
Kwa sababu niliondoka na miaka 10, kumbukumbu nilikuwa nazo kidogo, sio kama zilifutika. Kwa hiyo nikafika hadi eneo lile nilikuwa nakaa naishi ile, nikafika eneo lile, ikabidi pale nianze kuwaulizia watu ambao tuliwaachaga kipindi hiko. Bahati nzuri kuna mama pale jirani alikuwepo, alikuwa rafiki yake mama yangu. Alikuwepo. Kwa hiyo baada ya kumuelezea pale akanikumbuka. Akasema ni wewe, ikabidi nimsimulie yaliyotokea. Akaniambia basi karibu mwanangu hapa, kwa sababu alikuwa anauza mantilie. Akaniambia karibu hapa basi utakuwa unanisaidia saidia huku ukitafuta kazi, ukipata kazi utaenda kufanya, itakupatia kipato uendeshe maisha yako. Kwa hiyo ndo nikafika pale kwa yule mama.
Kwa sababu baada ya hapo ikawaje sasa maisha yako? Baadaye ukaja ulikuja labda kupata kazi nyingine au hata hali yako ya mahusiano ikawaje?
Baada ya hapo nikaa nafanya fanya pale, namsaidia saidia mama yule. Kuna kijana akatokea akamfuata mama yangu mlezi akasema nimempenda binti yako.
Huyo sasa mlezi.
Mama akasema mama yangu akasema subiri nitaongea naye, ila una nia naye ya kumuoa? Akasema nia ninayo. Akasema sawa. Ndio mama yangu akanikalisha kitako, akaniambia, akasema kijana mwenyewe nitakuonesha kesho akija. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo fika kesho yake yule kijana wake alikuwa anapenda kula pale kwa yule mama chakula. Yule mama akanionyeshea, akasema kijana yenyewe ndo huyu. Sawa. Mimi nikaona, kwa sababu nikasema ngoja tu kama atakuwa mwanaume anayenipenda kwanza nitamwangalia kama ananijali, haya nitaenda kuishi naye.
Kwa baada ya hapo ikawa alikuoa huyo mtu?
Baada hapo tukaanzisha mahusiano.
Mlianzisha mahusiano ila hakukuoa. Ulikuwa na mahusiano.
Tuanzisha mahusiano, yule mtu akananiwa anafanya prosesi za ndoa. Baada hapo kufanya prosesi zote za ndoa, yule bwana akaja akanioa, akanichukua, tukaenda kuishi huko mbali. Tulivyoishi huko, baada ya mwaka mmoja tukabahatika kupata mtoto. Mtoto wa kike anaitwa Halima. Basi baada ya kukaa kwenye ndoa, nimekaa kwenye ndoa kama miaka 4 hivi. Baada ya hapo tukaachana na yule mwanaume. Tulivyoachana na yule mwanaume, kila mtu akawa na maisha yake.
Nini kilikuwa chanzo cha kuachana?
Chanzo cha kuachana na yule mwanaume, alikuja kubadilika baadaye. Baadaye alikuja kubadilika, akawa analewa sana, nyumbani arudi kwa wakati, siku nyingine anarudi usiku sana, siku nyingine arudi kabisa, nyumbani matumizi anakuwa labda ndio hivyo, akiacha atoshelezi, siku nyingine aachi kabisa. Ikawa ndio hivyo, ndio tabia yake. Mwisho wa siku akawa tena akikaa huko anakaa, yani sio kama kazini, hana kazi ya kwenda kukaa sehemu, lakini yeye akiwa anarudi huko labda anakaa huko sehemu hata siku 2, akirudi anakuja kusema alikuwa yeye kazini. Ukimpigia mtu simu zako anakuwa anazima, hazipatikani. Akirudi nyumbani anapatikana. Kwa hiyo ilali ikaenda, sisi tulikuwa tunakaa na njaa, mimi na mwanangu, na mimi sikuwa hata na kazi. Kwa hiyo ikabidi ilali ikaenda, mwisho wa siku nikamwambia naomba tu nigee tu kama talaka yangu, kama umepata mwanamke mwingine wewe nenda kaishi naye, na mimi niache nitaishi na mwanangu ninavyojua mimi. Basi tukawa tunagombana, mwisho wa siku yule mwanaume ikabidi atoe talaka, akasema mimi naondoka, bakini hapo na mwanao, sababu tulipokuwa tunakaa tulipanga. Nikamwambia sawa, nitabaki naye, nitajua mimi naishi naye vipi mwanangu na anafanya nini na atakula nini. Na akasema na usinijue kuanzia leo, ndio mtoto ni wa kwako. Nikasema sawa, nishazoea.
Kwa sasa akaaga ameondoka na tangu siku hiyo hakuwahi labda kuwatafuta labda au kutafuta kutaka kuonana na mtoto wake.
Tangu siku hiyo sikumuona akija wala sikuona simu yake.
Na taarifa zozote labda haukujua labda yuko wapi, labda pengine ameshaoa labda huko.
Taarifa za mara mwisho nilisikia tu alikuwa na mwanamke anaishi naye huko. Basi sasa sijajua kama alimuoa mwanamke na sijajua ameenda kuishi hapo, sababu sina mawasiliano naye na sina habari naye. Sasa hivi nipo napambana na mwanangu, basi ndo ndugu yangu aliyebakia.
Ulishawahi kufikiria labda kuolewa tena labda au hakuna wanaume ambao wanakufuata labda wanataka kuoa?
Sasa hivi sijafikiria kuolewa bado.
Wanaume hamna wanaokufuata?
Wanaume wapo wanaokuja tu wa mara moja na kuondoka, ni wa mahusiano. Ila kwenye kuolewa bado kwanza.
Mpenzi mtazamaji wa Iconic, hakika umemsikiliza mwanamke huyu mwanzo mpaka mwisho, na bila shaka utakuwa na maswali, maoni kutokana na stori hii. Je, ni nini ungependa kumwambia mwanamke huyu? Ni nini ungependa kumshauri? Tuandikie kwenye komenti, na yeye bila shaka atapitia kuisoma komenti yako. Asante kwa kutazama, na mimi ni Justin Barabara. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu, na utakapofanya hivyo utakuwa umeonyesha upendo mkubwa sana kwetu. Asante na karibu kwa video zijazo.